Mkoa wa Singida una jumla ya kilomita 1718.31. Kati ya hizo kilomita 490.3 ni barabara za lami na kilomita 1228.01 ni kilomita za changarawe au udongo. Katika mwaka wa fedha wa 23/24 jumla ya shilingi bilioni 16.4 zilitengwa kwa ajili ya kazi za matengenezo ya barabara, na kazi hizo zimeendelea kufanyika ndani ya mkoa kwa barabara zote 22 tulizo nazo katika mkoa wa Singida. Matengenezo yaliyofanyika katika kipindi hiki ni matengenezo ya vipindi maalumu, matengenezo ya kazi za dharura, matengenezo ya kawaida na matengenezo ya madaraja na matengenezo ya kinga za madaraja. Mradi wa taa wa Manyoni ulitekelezwa katika mwaka wa fedha wa 22/23 kwa gharama ya shilingi milioni 172.5. Kazi hizo mpaka sasa zimekamilika kwa 100%. Sasa hivi wananchi wa Manyoni wanapata huduma ya mwanga wa taa za sola ambazo zimeweka na wakala wa barabara baada ya kupokea fedha kutoka serikalini. Nao mradi wa Noranga Itigi Mkiwa ulioko kwenye barabara ya Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa. Mradi wa Noranga Itigi una jumla ya kilomita 25 na kilomita hizo zote zinatekelezwa na mkandarasi wa Kichina Chiko kwa gharama ya thamani ya shilingi milioni 29.77. Mradi huo kwa sasa umefikia 76% na unategemewa kukamilika katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Kwa sasa tuta la barabara limeshakamilika na kinachosubiriwa sasa ni tabaka la juu la lami ambalo litawekwa hivi karibuni. Mradi mwingine unaofuata ni mradi wa taa za mji wa Ikungi. Mji wa Ikungi umewekewa taa katika mwaka wa fedha wa 22/23 na taa hizo zimeendelea kutoa huduma kwa wananchi. Mradi huo uligharimu jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 172.5. Sasa hivi mradi huo umekamilika na wananchi wa Ikungi wanaendelea kupata huduma ya taa hizo. Mradi mwingine ni wa barabara ya Ikungi London Kilimatinde, sehemu ya Ikungi kuelekea hospitali ya wilaya ya Ikungi. Ujenzi huo ulianza mwezi Septemba 2023 na umeshakamilika mwezi Aprili mwaka huu 2024. Jumla ya kilomita 1.7 zimekamilika kwa kiwango cha lami. Mkandarasi aliyejenga barabara hiyo ni mkandarasi mzawa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7. Katika mwaka wa fedha wa 24/25 pia kumetengwa fedha ambazo zitaendeleza ujenzi wa mita 800 zingine ambazo zitaenda kufika mpaka hospitali kabisa ya wilaya ya Ikungi. Barabara hii ni barabara muhimu kwa sababu inaelekea kwenye machimbo ya dhahabu ya Shanda Mining, na pia kuna wananchi wanaoishi maeneo hayo ambao ni wakulima wa alizeti, wanalima pia mahindi, wanalima vitunguu na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea ujenzi wa barabara hii utawawezesha kiuchumi wananchi wa maeneo hayo ili waweze kunufaika na huduma ya barabara yenyewe. Katika mwaka wa fedha wa 24/25 kutafanyika upembuzi yakinifu wa barabara nzima yenye urefu wa jumla ya kilomita 117.9. Katika upembuzi huo yakinifu ukishakamilika, then barabara yetu tunategemea itajengwa kwa kiwango cha lami kilomita zote 117.9 kutoka Ikungi kupita Londoni kwenda Kilimatinde Solia. Mradi mwingine ni mradi wa upanuzi wa kipande cha barabara kutoka Skyway Singida mpaka uwanja wa Liti kwenye barabara ya Kindingu Singida Malindi. Upanuzi huu wenye jumla ya kilomita 2.3 umeanza tangu Septemba 2023 na unategemea kukamilika Juni 30 mwaka 2024.
Kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7, na kazi hizo sasa hivi zinaendelea na tunategemea mwisho wa mwezi huu wa sita kazi zote zitakuwa zimekamilika. Mradi mwingine ni ujenzi wa sanamu ya alizeti uliojengwa kwenye mzunguko wa Singida mjini, yani roundabout. Katika mzunguko huo tumejenga sanamu kubwa ambalo linawakilisha kilimo cha alizeti ambacho ndio zao kuu linalolimwa katika mkoa wa Singida. Mnara huo umejengwa kwa takriban shilingi milioni 18.5 na umeshakamilika, na sasa hivi wananchi wanaweza kaona sanamu hiyo. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa makalavati makubwa katikati ya maziwa ya Kindai na Monangi wenye urefu wa kilomita 1.1. Ujenzi wa tuta hili pamoja na madaraja umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.7, na ujenzi huu umekuja baada ya mvua kubwa zilizonyesha mwaka 2020, 19 na 2020, maziwa yote kuungana kuwa ziwa moja na kufanya barabara hii kutopitika. Hivyo tulikuja na wazo kwamba tunyanyue eneo hilo ili paweze kuwa pia ni kivutio kwa watalii, kwa sababu eneo hilo ni eneo zuri ambalo watu wanakuja wanaangalia maziwa yale mawili na kupata burudani ya kuona sehemu hiyo. Matengenezo hayo sasa hivi yamefikia 90% na tunategemea kukamilisha ndani ya mwezi wa sita huu 2024. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Sabasaba Sepuka Ndago Kizaga wenye jumla ya kilomita 77.4, na ujenzi wa barabara hii utaigharimu serikali kiasi cha shilingi bilioni 88.5. Mpaka sasa mkandarasi amesha mobilize mitambo na tayari ujenzi kwa maana ya kuanza kusafisha barabara ameshaanza, na tunategemea mradi huu utaendelea kwa muda wa miaka 3. Mradi mwingine ni upanuzi kama bypass ya madaraja ya Sekenge. Madaraja ya Sekenge yamejengwa sehemu ambayo kuna kona kona nyingi, hivyo kuwa yamekuwa yakisababisha ajali za mara kwa mara, malori kutumbukia kwenye mto na wakati mwingine kuleta maafa, yani vifo. Baada ya kuona hivyo, tuliona ni bora tufanye design, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa eneo ambalo tunaweza tukachepusha madaraja ili kuondoa hizo ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo tumeshaainisha na tumeshapata michoro tayari kutaka kuanza ujenzi. Kwa sasa hivi tunachosubiri ni fedha kutoka serikalini ili tuweze kuanza ujenzi wa eneo hilo. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la Mwajuma ambapo tumejenga makalvati makubwa manne na kunyanyua tuta ili kuondoa kero ya wananchi waliokuwa wanateseka wakati mvua zikinyesha. Wananchi walikuwa hawawezi kuvuka upande wa pili kwa sababu maji yakianza kupita yalikuwa yakipita na wao kutokuweza kufanya shughuli yoyote. Hivyo ilitulazimu kujenga hayo madaraja na ujenzi huo unaendelea, ambapo gharama ya ujenzi huo ni shilingi bilioni 3.23, na tunategemea ujenzi huo unaweza ukakamilika ndani ya mwaka huu wa fedha 23/24. Mradi unaofuata ni wa daraja la Msingi ambao ulianza kujengwa mwezi Septemba mwaka 2018 na ulikamilika mwaka 2022 mwezi wa 3, na mwaka jana ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alikuja kufanya mkutano hapa na kuzungumza na wananchi wa Msingi na Iramba waliokusanyika hapa kuja kumsikiliza. Daraja hili ni kiungo muhimu sana kati ya wananchi wa Iramba na wananchi wa Mkalama, na hasa wananchi wanaotoka Iramba na Mkalama kwenda kwenye hospitali ya karibu iliyoko wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, hospitali ya Haydom. Na vile vile ni kiungo muhimu kwa sababu linaunganisha kati ya daraja hili la msingi na daraja la Sibiti ambalo linaenda kuunganisha na mkoa wa Simiyu na hatimaye kwenda Musoma na nchi jirani za Kenya na Uganda. Kwa hiyo daraja hili ni kiungo muhimu sana, na mwaka jana mwezi wa 10, kwa maana ya 2023 mwezi wa 10, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alilifungua daraja hili ili rasmi liweze kutumika kwa wananchi wote, na katika mazungumzo yake alisisitiza sana tulitunze daraja hili. Mradi mwingine ni kilomita 10 za mji wa Nduguti kwenye barabara ya Igunoshamba Nduguti Gumanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotembelea wilaya ya Mkalama aliahidi kujenga kilomita 10 za lami katika mji wa Nduguti. Sasa hivi usanifu huo tumeshaufanya na umekamilika. Sasa hivi tunavyoongea uko kwenye manunuzi, na wakati wowote tukimpata mkandarasi ujenzi wa hizo kilomita 10 utaanza. Na tunategemea mji wa Nduguti utabadilika kidogo kwa sababu kutakuwa na barabara za lami zinazouzunguka ule mji.
Mradi huu wa Kitukutu mpaka Gumanga unajengwa sehemu tu ya kilomita 5 kwa kiwango cha lami. Mpaka sasa mkandarasi yuko 58% na mpaka wakati huu muda ambao umeshatumika ni 60%. Mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 6 na unatarajia kukamilika mwaka huu mwezi wa 12. Kwa wakati huu mkandarasi tayari ameshainua tuta lote kilomita 5. Kazi zilizobakia ni kuanza ujenzi wa matabaka ya lami kwa maana ya C1, CRR na tabaka lenyewe la lami. Mkandarasi huu ni mzawa na mpaka sasa malipo ambayo yamefanyika ni advance peke yake, maana yake ni 15% tu. Lakini mpaka hivi mkandarasi yuko zaidi ya 50%. Tafsiri yake ni kwamba wakandarasi wazawa wanaweza kupewa kazi na kufanya kazi kwa ufanisi. Uwepo wa barabara hii ina mchango mkubwa wa kiuchumi, kwani inaunganisha mkoa wa Singida na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa kama vile mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii itawezesha watu wa mkoa wa Singida na watu wa kanda ya Ziwa kupunguza takriban kilomita 200 wakiwa wanataka kwenda aidha makao makuu ya mkoa wa Dodoma au kwenda Dar es Salaam kwa kupitia hii barabara.